Serikali sasa ichukue hatua zifuatazo kuhakikisha inakabiliana na changamoto za upatikanaji wa mafuta nchini. Mosi, tunaona ni wakati sasa serikali kuweka msisitizo wa kupunguza matumizi ya mafuta ya petroli na dizeli kwa kutumia nishati mbadala ya gesi asilia. Hii inawezekana na kwa kuchukua hatua kadhaa. Tunapendekeza serikali iachane na kuendelea kutegemea gesi na kuendelea kutegemea dizeli na petroli kwenye kuendesha magari yake, vyombo vyake vya usafiri, na badala yake ihamie kwenye gesi ambayo tayari tumeshagundua na tumefanya uwekezaji mkubwa, na hivi tunavyosema tunalipa fedha za mkopo zaidi ya trilioni 2, mkopo wa fedha ambazo tulitandika bomba kutoka Mtwara kuleta gesi Dar es Salaam, na wakati huo bomba hilo la gesi, kiwango cha gesi tunachotumia ni chini ya asilimia 10 ya uwezo wa hilo bomba ambalo linasafirisha gesi. Na kwa nini iko hivi? Kwa sababu kwanza hatujafanya uwekezaji mkubwa kwenye umeme ambao ilitarajiwa tutatumia gesi kuzalishia umeme, kwa hiyo tunatumia gesi ndogo zaidi. Lakini pili, baada ya kuwa tunatumia gesi kwa kiwango kidogo kwenye kuzalisha umeme, hatujaendelea kwenye matumizi mengine. So tunadhani mambo yafuatayo yakifanyika yanaweza kutoa hapa tulipo na tukaachana na utegemezi wa mafuta peke yake. Kwanza, magari yote ya serikali yaanze kutumia gesi asilia CNG, na sisi pendekezo letu lilikuwa bohari zote za serikali zifungwe mitambo ya kujazia gesi asilia. Hii itatusaidia kwanza kutokuwa tegemezi kwenye dola na kuwa tunaanza sasa kujitegemea wenyewe, lakini pia itapunguza matumizi ya fedha tunazotumia kwenye mafuta. Uchambuzi wetu unaonesha kama serikali itaamua kutumia gari zake zote kutumia gesi kwa maana ya CNG, basi tutapunguza bilioni 500 kwa mwaka baada zinazotumiwa na serikali kwenye kuendesha magari yake kwa kutumia mafuta. Lakini vile vile mabasi ya mwendokasi nayo yabadilishwe mfumo na yaanze kutumia gesi asilia. Na pendekezo letu hili linatokana na ukweli pia kwamba tayari TPDC walishafunga mitambo ya CNG kwenye truck hizi za mwendokasi, kwa maana ya eneo ambalo mwendokasi wangeweza kujaza mafuta. Na mnakumbuka CAG aliainisha kuwa changamoto ambayo ilijitokeza wakati TPDC imefanya uwekezaji mkubwa na imefunga hiyo mitambo kwa ajili ya kujaza gesi kwenye mabasi, ikajitokeza mabasi ya mwendokasi yakaja, tuna opinion kwamba wenyewe pamoja na kuwa walizungumza na TPDC huko nyuma, lakini hivi sasa wanaieleza TPDC kuwa wameingia mkataba na kituo fulani cha mafuta kuendelea kutumia mafuta kwa miaka 12 wakati tayari uwekezaji umeshafanywa. Sasa katika kipindi hiki ambacho tuna hili tatizo la mafuta, tunadhani ni haraka serikali iangalie upya huo mwenendo wa uendeshaji wa mabasi yetu yaendayo kasi, kwa sababu kwanza tutapunguza gharama kwa zaidi ya nusu, na hiyo inaweza kufanya hata tupunguze nauli, lakini pia itatupunguzia mahitaji ya mafuta tunayoagiza kutoka nje. Kwa nadhani mabasi ya mwendokasi yakitumia gesi kwa maana ya CNG, compressed natural gas, itafanya tupunguze uhitaji wetu wa mafuta, na hili ni jepesi zaidi kwa sababu tayari TPDC walishafanya uwekezaji. Lakini eneo la pili, magari ya abiria ya mikoani kwa maana ya mabasi yote yafungwe mfumo wa kutumia mitungi ya gesi asilia kwa maana ya CNG ili kupunguza kutumia fedha nyingi za kigeni kuagiza bidhaa za mafuta. Tunaona hili litasaidia kwanza kupunguza uhitaji wetu, lakini pili kupunguza pia utegemezi wa dola ambayo sasa tunalazimika kuitumia ili kuagiza mafuta. Lakini jambo linalowezekana kwa sababu tayari baadhi ya makampuni yanayofanya huduma za usafiri kama Dangote amefunga magari yake mitambo ya mitungi ya gesi, na kwa hiyo anaendesha magari yake kwa kutumia gesi. Kwa